Hamjambo?
Hatujambo mwalimu, shikamoo.
Mwali gani?
Njema.
Oh, kipindi chetu cha usiku wa leo. Nataraji kwamba mu wazima na salama salmini. Mu wazima?
Naam.
Naona kweli naona mpaka jina la mwisho ni sawa. Kwa hivyo siku nataka tuweze kujifunza au kuangalia kuhusu Kiswahili chetu kama somo letu ashirafu. Lakini nataka niweze kuweka kuhusu kusikiliza na kuzungumza, na haswa ni hadithi. Unapozungumzia hadithi, unagundua kwamba kuna hadithi nyingi sana ambazo mmeweza kuhadithiwa na wazazi kule nyumbani na nyanya kule nyumbani. Si mara yako ya kwanza kuweza kusikiza hadithi. Au ni mara yenu ya kwanza? Mara yenu ya kwanza kusikiza hadithi? Kuna hadithi ambazo mmesikiza nyingi sana. Mfano, kuna hadithi ulipewa kama ipi? Nani atajaribu? Mfano hadithi ipi? Kuhusu nini? Ha? Kuhusu nguruwe, bata na jini.
Paka na panya.
Paka na panya. Paka na panya. Methali ambayo iko na neno paka na panya ni ipi? Nipe methali ambayo iko na neno paka na panya.
Paka akitoka panya utawala.
Paka akitoka panya utawala. Paka akitoka panya utawala. Ndiposa anatoboa nguo za watu. Sawa. Kwa hivyo nataka tuweze kuangalia kuhusu hadithi Hurafa na Hekaya. Na hizi ni hadithi ambazo mmeweza kuweza kuelezewa, mmeweza kujifunza. Si mara yenu ya kwamba kwenda mara yenu ya kwanza kuweza kusikiza kuhusu mambo na hurafa na hekaya. Inaweza kuwa kwamba unaifahamu, ni ile tu jina ndio hujui, lakini umeweza kuisikia. Kwa hivyo leo nitakita mizizi sana ninapozungumzia kuhusu nini? Hurafa. Sawa? Ndio nitakita mizizi sana hapa kuzungumzia kuhusu hurafa. Kwa hivyo nitaanza kwa kusema hivi. Tutaanza kutoa maana ya hurafa, alafu tutasema kwamba hurafa ni hurafa, kama unaweza andika ni sawa, kama utaandika pia ni sawa, lakini nasema kwamba hurafa ni hadithi ambazo wahusika wake ni wanyama. Sema kwamba hurafa ni hadithi ambazo wahusika wake ni wanyama. Ni hadithi ambazo wahusika wake ni wanyama. Kwa hivyo ndio hadithi ambayo tunasema nini? Hurafa. Kwa hivyo popote pale ambapo utaulizwa uweze kupeana maana ya hurafa, hadithi ya hurafa, unasema kwamba ni hadithi ambayo wahusika wake wote ni wanyama. Mfano, kuna hadithi ambayo uliweza kuelezwa na nyanya kuhusu sungura, si ndio? Na unajifunza kwamba sifa za sungura ni mjanja. Mfano naweza kumbuka hadithi fulani elezwe kuhusu wanyama ambao alienda kufanya nini? Wanyama ambao kulitokea kiangazi. Ikakuwa kwamba wanyama ambao wako na pembe waenda wakafanya nini? Wakachimbe nini? Kisima. Sungura kwa sababu hana pembe, naye akaenda akaomba akaweka zingine na gundi. Akaweka hapa na gundi. Ilipofikia zamu, kwa sababu alikuwa anajiona ni mnyama mkubwa sana. Ilipofikia zamu yake ya kuchimba, kujaribu hivi, pembe ikabaki kwenye mchanga. Kagundua, oh, kumbe alikuwa anatudanganya, huyu si mwenzetu. Huyu si mwenzetu. Sasa ukiangalia kisa hicho utagundua kwamba wahusika wote ni nani? Ni wanyama, sawa? Na pia unasema kwamba kwa sababu ni wanyama, huwa nasema kwamba wanyama hawa hupewa sifa za binadamu. Wanyama hawa hupewa sifa za binadamu. Wanyama hawa hupewa sifa za binadamu. Kwa mfano, kuna mbinu ambayo inatumika wakati ambapo unapea kiumbe fulani au kitu fulani sifa za binadamu. Hiyo mbinu inaitwa vipi?
Kwa Kiingereza ni personification.
Kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili itakuwa nini?
Mwalimu.
Kwa Kiingereza ni sawa, umepata. Kwa Kiswahili itakuwa nini?
Uhaishaji.
Uhaishaji. Sawa? Kwa mfano unaposema kwamba jiwe lililalamika, ng'ombe alizungumza. Ni lipi ng'ombe akazungumza? Ukiona ng'ombe amezungumza, mazingaumbwe hayo. Kwa hivyo wanyama hupewa sifa za binadamu katika nini? Katika Hadithi yetu ya hurafa. Na sifa hizo mfano ni kama zipi? Mifano, kwa mfano sifa hizo nasema kwamba ni kama kuzungumza. Kuzungumza. Nakumbuka kuna kitabu kimoja ambacho kimeandikwa na Wallah bin Wallah ambacho kina ni grade ya 5 nafikiri, kuhusu grade ya 5. Kuna hadithi pale ambayo imeandikwa kuhusu mamboga ya mama. Sungura alienda, wanyama walikuwa wanakuja wanaharibu mboga la mama, mboga la nyanya fulani pale shamba lake, wanaharibu mamboga ambayo amepanda. Mmoja sungura akapanga akachimba chimba moja akaingia ndani akajifunika. Akaingia ndani. Kwa hivyo ndovu alipokuja kula, mmoja alimeza. Alafu walikuwa wanasikia kelele tu kwa tumbo, wanakimbia, walikimbia usiku mzima, kumbe kajamaa kako hapo. Wakienda kupumzika wanasikia kelele. Wanakimbia kimbia, kunda kupasua mwenzao kuta, kumbe ni sungura alikuwa ndani. Sungura mjanja. Sawa? Kwa hivyo inaitwa nini? Inaitwa hekaya hiyo. Sawa? Kwa mfano kuna kuzungumza, nipe sifa nyingine ya binadamu. Kulia, wanyama hulia. Wanyama hulia. Kwa mfano nasema kwamba sifa za simba, nasema kwamba simba ni mfalme wa jangwani. Kwa hiyo nasema kwamba kuongoza. Mfano kama kuna kuongoza. Kuongoza wanyama wengine. Uongozi. Kuongoza wanyama wengine, kuongoza wanyama wengine. Na kadhalika na kadhalika. Ni baadhi tu ya mifano ambayo unaweza katika mifano ya binadamu ambao hupea nini wanyama. Pia unaweza kuna kupika pia. Lini mbwa akapika chakula? Mbwa hawezi pika chakula, si ndio? Chona simba anapika chakula? Hamna, lakini sifa kama ni sifa ya binadamu. Kwa hivyo sifa hizo zote tunaweza ziongeza hapo. Kuna kupika. Mnyama hapiki. Lakini unapomtumia katika hadithi ya nini unaweza chukua sifa za binadamu mpe. Kuna kama kulima. Lini sungura akalima shamba? Hajai lima shamba. Sikizana? Kwa hivyo unapochukua mifano ya insha kama hizo basi inakuwa nini? Mwingine ametueleza kuhusu kulia. Inakuwa ni sifa za binadamu ambayo tumesema ni uhaishaji kama mbinu ya lugha ambayo imetumika mahali pale. Kufikia hapo kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Hamna. Kwa hivyo ukiulizwa maana ya hurafa unasema nini? Hurafa ni hadithi ambazo wahusika wake ni wanyama. Hadithi ambazo wahusika wake ni wanyama. Sasa tumejua kwamba ni hadithi ambazo wahusika ni wanyama. Lakini kuna jambo ambalo hatujalizungumzia ambalo ni kuna jinsi ambavyo unataka kuwasilisha. Kumbuka hii ni aina ya fasihi simulizi. Na unajua fasihi ni kioo cha jamii, si ndio? Kwa sababu inajaribu kutuelezea yale madhila ambayo yanapatikana wapi katika jamii. Kwa hivyo fasihi, alafu tukasema kwamba kuna aina mbili za fasihi, vipera viwili. Cha kwanza ni fasihi andishi, cha pili ni fasihi simulizi. Sasa mfano wa fasihi simulizi ni hurafa, kwa sababu hizi haziandikwi bali zatolewa kwa njia nini? Ya mdomo, zapitishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ndio kwa sababu inaitwa nini? Hadithi. Hadithi, hadithi. Hata mjui kujibu. Hadithi, hadithi. Hadithi njoo. Alafu unaanza kusema. Unatongoa kisa chako. Umesikizana? Sasa hapa nataka tuangalie vipengele, mada ndogo. Mada ndogo, nataka tuangalie vipengele vinavyozingatiwa katika uwasilishaji wa hadithi. Vipengele vinavyozingatiwa katika uwasilishaji. Vipengele vinavyozingatiwa katika uwasilishaji, wa hadithi, katika uwasilishaji wa hadithi. Ni mambo yepi ambayo tunazingatia unapowasilisha kazi fulani ya hadithi? Kazi fulani ya Hadithi. Kwa hivyo unapoeleza kwamba nataka uweze kuwasilisha kazi, kwa mfano unakuja hapa mbele kuambia kwamba tutolee kisa, ni yepi ambayo utazingatia ndiposa uweze kutupa kisa ambacho kitakuwa nini? Kisa ambacho kitakuwa kizuri. Kwa hivyo vipengele vinavyotumika katika kuwasilisha nini? Insha nini? Kuwasilisha hadithi za hurafa. Mwanzo kabisa nataka ujue kwamba kuna kile ambacho kinaitwa kiini, reason. Kiini cha hadithi. Kiini cha hadithi, kiini cha hadithi. Kwa hivyo ni sababu kuu ambayo mtu huzingatia unapotaka kutoa kisa fulani, kuelezea kipengele ambacho unazingatia. Kumbuka mwishowe jambo litafanyika kwamba katika kila hadithi lazima iweze kuwa na nini? Na funzo. Kuna ujumbe ambao nataka kupitisha mtu fulani aweze kupata. Kwa hivyo lazima niweze kujua kiini cha hadithi hiyo. Kwa hivyo hapa kwa kiini tunasema kwamba huwa ni ujumbe au tukio lenyewe katika hadithi. Kiini ni huwa ni ujumbe. Huwa ni ujumbe. Huwa ni ujumbe. Sawa? Huwa ni ujumbe ambao huwa ni ujumbe au tukio lenyewe katika hadithi ambalo huonyeshwa. Huwa ni ujumbe, jambo ambalo nataka kupitisha kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mwingine. Kwa hivyo ninapotaka kukashifu tabia mbaya kwenye jamii, nitatoa nini? Kisa. Umeelewana? Mfano, nilisikia kitambo kwamba wanaume katika jamii za Kiafrika, mwanaume huko unaruhusiwa kwenda jikoni. Ukweli? Sawa? Alafu ukiangalia kule jikoni nyumbani, wale ambao wanatumia jiko kule nyumbani, utagundua kwamba liko na yale mawe matatu. Yanaitwaje kwa Kiswahili? Yale mawe matatu ya kupika. Yaitwaje? Eh? Figo, si figo, karibu upate, si figo, bali ni nini? Haya mawe matatu yaitwa vipi? Figo si buki, lakini karibu ufikie hilo jina. Ile herufi ya mwisho tunatoa O, tunaweka nini hapo? Kwa hivyo yakiwa matatu nasema nini? Ni mafiga. Yakiwa mawe matatu nasema nini? Ni mafiga. Umesikizana? Sasa tukaelezwa kwamba haifai ukalie jiwe hilo. Atuikalie jiwe hilo utakuwa na nundu hapo. Utamea nini? Nundu. Kwa hivyo tulitolewa kisa kuhusu mtu ambaye alikalia hapo alafu akamea nini? Nundu. Kumbe haikuwa ukweli. Kisa na maana ni kwamba unaweza ukikalia ile jiwe utaungua, utachomeka. Umeelewana? Sasa kwa sababu utachomeka na hutaki kusikia, sio kwambia ukikaa hiyo utakuwa na nundu hapo. Unajua nundu? Unajua ile ngamia anakuwa na nundu apata ng'ombe, isn't it? Kwa hivyo ati ukiwa nayo utakuwa na nundu. Ndipo sasa ikasemekana haifai ukalie. Kwa hivyo kisa ilikuwa ujumbe ulikuwa nini au kiini cha hadithi nini? Kuweza kuonya kuhusu kukalia ile jiwe. Sawa? Hicho ni kiini. Sawa? Now, nakumbuka unapopeana utagundua kwamba katika kiwango hicho lazima kutakuwa na mgogoro mahali hapo. Kushakuwa na mgogoro, lazima mwishowe tuweze kupata nini? Suluhisho. Lazima kutakuwa na mgogoro, alafu kuwe na nini? Na suluhisho. Kama ulikuwa unaandika hii sentensi, sema hivi kwamba huwa ni ujumbe au tukio lenyewe katika hadithi. Au tukio lenyewe katika hadithi, tukio lenyewe katika hadithi, tukio lenyewe katika hadithi ambalo huonyeshwa kupitia mgogoro, ambalo huonyeshwa kupitia mgogoro, huonyeshwa kupitia mgogoro, kisha suluhisho, kisha suluhu. Kwa hivyo ndio kiini cha hadithi. Hicho ndio kiini cha nini? Cha hadithi, kama kipengele cha mwanzo. Kama kipengele cha mwanzo. Tumemaliza na hapa, naweza toa hapa juu. Sawa?
Alafu tuandike nambari ya pili, kipengele cha pili. Kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinaitwa kiwango cha lugha. Nambari ya pili ni kiwango cha lugha. Kiwango cha lugha, kiwango cha lugha. Mtu anapozungumzia kiwango cha lugha, kila anamaanisha kwamba msimulizi huteua lugha ya kutumia. Kwa hivyo lazima kuna kuteua lugha ya kutumia. Kuna kuteua lugha ya kutumia kutegemea hadhira. Hadhira nini? Kutegemea hadhira. Umesema nini kwa kimombo? Audience. Audience. Kumbuka lazima kama ni vitoto vidogo basi lugha ambayo utatumia lazima ikuwe na inaeleweka. Nimesema kwamba kuteua lugha ya kutumia kutegemea nini? Hadhira. Atimaandika hadithi. Na munielezi. Hadhira. Kutegemea hadhira. Sawa? Lugha ambayo nitatumia wache ikuwe ni lugha ambayo kila mtu atafanya nini? Ataielewa kulingana na kiwango cha wanafunzi. Kwa mfano sasa nikuja hapa jinsi ambavyo tulivyo, alafu tuanze kuimba tule tunyimbo twa watoto tukiruka ruka hivi. Eh? Hiyo nitakuwa nafanya haki kweli? Hapana, kwa sababu kiwango chenu si hiko. Au mfano uchukue hisabati, mnafunza hisabati. Kwa leo mlikuwa mnatafuta, kwa mfano mlikuwa mnatafuta area, alafu pelekea mtoto wa chekechea waambie area. Watakuangaliaje? Ukisema area watadhani mlikuwa mnasema mlale. Sababu si kiwango chao. Nambari ya tatu, tuende tumalize kwa kumaliza. Nambari ya tatu ni sauti. Sauti. Sawa? Unastahili kutumia sauti inayosikika. Kwa hivyo sauti inayosikika lazima itumike. Sauti inayosikika. Usije hapa alafu unaanza nani atakusikia? Amna. Lazima sauti inayosikika vyema iweze kufanya nini? Kutumika. Usikike. Nikwambie, alitembea akatembea na akashangaa. Ala, mesikia sauti ya kwangu? Sauti inayosikika, sauti inayosikika. Hoja nyingine ambayo inafaa kuwa hapo, nakumbuka inasikika vizuri. Si pia ufike mahali uanze kupiga kelele, sauti inayosikika vizuri. Acha tuongeze neno hapa vizuri. Kuna wengine watafika mahali alafu aanze kupiga kelele hapa. Kama chumba cha burudani. Hamna. Hamna hiyo. Haya, nne. Kwa hivyo sauti yetu iweze kuwa sauti nzuri. Nne, kuna mpangilio wa matukio. Mpangilio wa matukio. Niulize swali. Kuna mtu ambaye anavaa nguo safi ndiye enda aoge? Unajivika nguo kwanza, libasi yako nzuri, alafu ende uoge. Nani hufanya hivyo? Mkono chini. Haya. Kwa hivyo kumaanisha lazima ukaende ukakoge mwanzo. Baada ya kukoga kuje kama kuna vile vimafuta mnapaka, upake mwili wako mafuta upendeze, alafu ndio vae nini? Lebasi la kwako ndio uweze kukanyaga wapi? Nje. Sawa? Kwa hivyo kuna mpangilio wa matukio. Lazima tuweze kuanza kwa kuanza juu, kuanza kwa utangulizi, hadithi, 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 njoo. Nimetanguliza hadithi. Sawa? Alafu anze, niko na kisa, nitakusimulia kisa kuhusu nani? Hapo zamani za kale palikuwa na mzee mmoja sungura ambaye alikuwa anaitwa Kalewa. Naona sungura anaitwa nani? Kalewa. Mamake alikuwa anaitwa nani? Mgema. Kwa hivyo sungura ni Kalewa, mama ni Mgema. Hiyo boma ni nini? Walevi wote. Sawa? Haya, mpangilio wa matukio tunasema hivi.
Matukio hufuatana kwa njia ya moja kwa moja. Matukio hufuatana kwa njia ya moja kwa moja. Kwa mfano, unapoandaa sima, lazima kuwe na matukio. Mwanzo kuwa na viungo vyote viko pale, kuna unga, kuna maji, kuna sufuria, kuna moto. Alafu chukua, pasha, asha jiko, tia sufuria juu, tia maji, ndio hivyo. Wacha maji yachemke, chukua unga wako, uko na mwiko pale, tia ndani, koroga. Kwa hivyo lazima matukio yafuatane. Huwezi anza kukoroga na maji hayajachemka, utakuwa umetupa mbao. Kuna kutupa mbao, si Kiswahili. Kwa hivyo yafuatane moja kwa moja ili hadithi ieleweke kwa urahisi. Yafuatane moja kwa moja ili hadithi ieleweke kwa urahisi. Ili hadithi ieleweke kwa urahisi. Haya, nne na mwisho au tano, nambari ya tano. Tano na mwisho ndio tumalizie somo letu la leo, ile ambayo inaitwa ishara za mwili. Ishara za mwili. Ishara za mwili. Mtu anapozungumzia kuhusu ishara za mwili, kwa kimombo inaitwa nini? Body movements, isn't it? Body movements. Kwa hivyo ishara za mwili hivyo. Kwa hivyo katika ishara za mwili unasema kwamba msimulizi hutumia ishara za mwili. Msimulizi lazima, acha nitumie neno lazima. Msimulizi lazima atumie ishara za mwili. Ni lazima. Lazima msimulizi wewe sasa atumie ishara za mwili. Kwa mfano kuna kule kutembea unapo huwezi kutoa kisa kama umesimama hivi kama mti, gogo la mti, lazima utembee, kama unaweza inua mikono, inue mikono, ushike mdomo, watu wanakusikiza, sawa? Watu wanakusikiza kila ambacho umefanya nini? Mbona unafanya hivyo? Ndiposa uweze kuvuta hisia za watu zikuangalie wewe. Kisa kikuwe kinafanya nini? Kiwe kinapendeza, sawa? Kwa hivyo unatumia ishara za mwili ili kufanya uwasilishaji uwe wa kuvutia. Ili kufanya uwasilishaji uwe wa kuvutia. Ili kufanya uwasilishaji uwe wa kuvutia. Nani hapendi kitu ambacho kinavutia? Haya, tano na mwisho, mwisho kabisa, sita nadhani. Sita tunasema mbinu au formula ya kutanguliza na kumaliza. Mbinu ya kutanguliza na kumaliza. Tuseme hivyo. Mbinu au pia inaitwa nini? Formula ya kutanguliza na kumalizia au kumaliza. Kumbuka utangulizi wako ndio utafanya kama watu wataweza kusikiza kisa chako au watakosa kusikiza kisa chako. Kwa hivyo mbinu ambayo utatumia. Kwa hivyo hadithi lazima iweze uanza kwa kuisha, uanza na kuisha kwa formula maalum. Tumesikizana? Uanza na kuisha kwa formula maalum. Tunaweza mfano hapa, nasema nini? Hadithi hadithi, mfano, kwa mfano hadithi hadithi, alafu mtu anajibu nini? Hadithi njoo. Mfano, nakuwa hadithi hadithi. Mwingine anajibu hadithi njoo, hadithi njoo. Sawa, hadithi njoo. Sasa hii ni baadhi tu ya vipengele ambayo inaweza kufanya nini? Kuvitumia wakati Ambapo unasimulia kisa. Kwa hivyo imeanza na kumaliza, utasema nini? Hii ni kuanza. Kumaliza utasema nini? Hadithi yangu imefika mwisho. Umemaliza. Sawa? Hadithi yangu imefika mwisho. Kwa hivyo unapofanya hivi, basi utakuwa umeweza kutoa maana ya urafa na umeweza kufanya nini? Kuelezea jinsi ambavyo hadithi hii inafaa iweze kutolewa. Nataraji kwamba kila mmoja ameweza kuelewa hii. Kwa hivyo somo letu lifuatalo tutaangalia sasa hekaya. Tutaangalia nani? Sasa tumeangalia hurafa. Tumesema hurafa ni nini? Hadithi yenye ambayo wahusika wake ni nini? Wanyama. Shika hiyo. Wahusika ni wanyama. Sawa? Alafu vipengele, kiwango cha lugha. Tafadhali lugha iweze kuwa na kiwango cha wanafunzi, ile hadhira yako iweze kuwa inaweza elewa nini lugha hiyo. Alafu sauti, kuna mpangilio wa matukio, ishara za mwili, mwisho na pia ila ya kwanza ilikuwa nini? Ya mwanzo ilikuwa kuhusu nini? Kiini cha hadithi. Simuwe na siku njema. Inshallah.